Respect ni kitu ya maana. Mimi wakati ulienda kwa media ukasema tukishika Okanga, sijui kama ameshikwa, tutamtoa makende, sijui utapigia Ndindi Nyoro, sijui utafanya nini. Ni kama hao viongozi wanakutuma, enda ufanye kitu fulani ili kitu yoyote ikifanyika tutadili na hao watu. Mimi sina na wewe ugomvi, mimi sina na wewe vita. Hiyo ni ujinga tu uko nayo kwa akili, unasema ya kwamba ati wewe ni mtu wa form 4 na hata huna ID. Umeshikia ID kwa jina ya bibi yako. Ile namba umeregister nayo kipande ya ID, ile namba unatumia ni ya bibi yako. Pesa ikitumwa inakuja ya bibi yako. So usinipigie kelele. Kama we ni mwanaume, toa majina yako kamili ya ID. Usitumie bibi yako kufanya ujinga. Mimi nataka nikwambie Deno, tuheshimiane. Juzi uliingia ukatusi bibi yangu, mimi sikukujibu. Bibi yangu hayuko kwa siasa. Na ukitaka kufuka hiyo mipaka, ati unaingia kwa social media unatusi bibi yangu na kuonya, ikuwe mara ya kwanza na ya mwisho. Sitaki kuona mahali popote mdomo yako bibi yangu anaapia. Sitaki kuona, sitaki kuona. Narudia kusema bibi yangu hahusiki na siasa. I think mnaonanga bibi yangu kama nimeshikwa tu, akikuja kutoa taarifa ya kwamba bwana yangu ameshikwa, lakini hamjai muona kwa siasa mahali popote. Mimi nataka niambie Deno, don't try, usijaribu kutaja bibi yangu kwa video yoyote ambayo utapiga, na kuambia tuheshimiane. Na kama unataka kujua Okanga ni mwanaume, Okanga si mwanamke venye wewe unafikiria. Siku ingine ita press uweke bibi yangu hapo, ndio utajua ya kwamba hii Nairobi ni ndogo na ni kubwa. Mimi sikuogopi, sikuogopi, na ile nitafanya itakuwa kumbuko kwa maisha yako. Wacha venye ulisema kwa live kwa media utanifinya makende. Mimi ninaamini wewe Deno, one on one huwezi nipiga. Hata mimi wakinieka kwa gunia huwezi nipiga wewe. Wanifunge tu miguu, waniache tu na mikono, nisimame tu mahali pamoja, huwezi nipiga. I swear before God, huwezi, huwezi. Na mimi sitaki fika hapo. Hatuko hapa kupigana kwa sababu ati mtu amenitusi. Tuko hapa kupigana na uchumi imeharibika. Sijaienda kwa social media ni kutusi, lakini mahali umefika hapo ni kama mimi nimenyamaza, umenichukua mimi ni muoga sana. Bro, mimi si muoga venye unafikiria. Mimi kukupiga wewe, utaenda uchukue familia yenu yote ndio munitoshe. Wewe huwezi nipiga. Na unajua unafikiria ni mchezo. Wewe unafikiria tu ni mchezo. Unafikiria nikiongea hivi ni mchezo. Bro, huwezi nipiga na kuashua, huwezi. Hiyo kelele unapiga, wachana na hiyo kelele ya kunitusitusi. Wachana na hiyo kelele. Wewe hauna pesa ya kunipea. Hauna pesa ya kunipea. Sawa? Hauna pesa ya kunipea. Wewe hauna pesa ya kunipea. Hauna. Wewe hauna, kama chakula kwako inakushinda, utatoa wapi pesa ya kunipea? Hauna pesa. Mimi nakuhakikishia hauna pesa ya kunipea. So tuheshimiane na tukae in discipline. Discipline ni kitu ya maana. Don't be a stupid. Don't be a idiot. Don't be a dogi. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Hiyo mara ya kwanza na ya mwisho. Ukiona mimi nimejamu, nimejamu. Tuheshimiane. Nimekuomba Deno, tuheshimiane. Mimi naweza fanya hiyo jacaranda usikanyage venye tu unaniona hivi. Sikudanganyi. Wewe unafikiria ni mchezo? Sikudanganyi. Mimi naweza fanya hiyo jacaranda nikuweke wanted, usikanyage hata siku moja. Wewe unafikiria mimi ni mchezo? Mimi si mchezo venye unafikiria. Hao vijana wenye unaona hapo ni mimi nimewaambia wacheni tu akuje. Lakini mimi nikiachilia hao vijana niwaambie huyo mtu asikanyaga, huwezi kanyaga. Kiongozi lazima kuwe kiongozi wa watu. Mimi ni kiongozi wa watu hapo Jacaranda. Nataka nikwambie Deno, wewe ni kitu kidogo sana kwangu wewe. We, ile mileage nimepiga wewe huwezi fika. Let me tell you my friend, huwezi fika, huwezi. Huwezi. Mimi nakwambia ukweli bwana. Mimi nakwambia ukweli nikiwa nyumbani. Hiyo jacaranda hiyo. Hiyo jacaranda hiyo.
Mimi Nuru Okanga niseme huyu kijana bro, huwezi kuja wewe. Mimi na tusifika hapo na kuambia tu epuke mimi mapema. Epuka mimi mapema na kuonya. Epuka mimi mapema. Epuka mimi, sijaienda mahali nikutaje. Mimi naendangi interview zangu, naita press yangu kuongea mambo ya uchumi. Sijaiongea mambo ya Deno. Kwa hivyo kama wewe unataka kunionyesha ubabe, ati wewe uko kwa serikali, uliniambia kwa simu ati mimi nikikuona ukiongea Jacaranda unakuanga na maaskari hapo kando. Wewe unafikiria hii serikali haina maaskari ya Azimio? Unafikiria hivyo? Hebu kati hiyo video uanze.